Kidogo. Hivi kesho sasa hivi hapo.
Zote weka, simamisha chini hapo. Weka pale. Nimewaita kwa hapa taarifa mbili. Taarifa ya kwanza inahusu maelekezo ya serikali kwa wananchi wanaomiliki silaha bila kufuata taratibu za kisheria. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mwezi Oktoba tarehe 30 alitoa tamko akiwataka watu wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria wazisalimishe katika ofisi za kata, sheria kule Zanzibar, ofisi za vijiji, ofisi za serikali za mitaa, vituo vya polisi. Silaha hizo zisalimishwe katika ofisi hizo, na akatoa siku 30 ambazo sasa leo ni tarehe 23, kwa zimebaki siku 7. Katika kufuatia tamko hilo, wananchi mbalimbali katika mkoa wa Pwani wamesalimisha silaha kama ifuatavyo. Kuna rifle mbili zimesalimishwa na risasi 40, kuna pistol moja na risasi 7 na magobore 21. Lakini bado tunatoa rai Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani kwa wananchi wote wanaomiliki silaha, kwa sababu bado wana siku 7, wasalimishe kwa hiari yao katika ofisi ambazo nimezitaja: kata, stroke sheria, ofisi za mitaa, vitongoji, vituo vya polisi vilivyo karibu na wao. Baada ya siku 7 hizo, yani baada ya 30 mwezi Novemba, tutafanya msako mkali. Tutakayemkuta nayo sasa atatuambia kwa nini akusalimisha, tutaamua mtuhumiwa ni mhalifu. Kwa bado tunaendelea rai katika siku 7 za nyuma kufuatia mlipuko wa mavunjaji na watu kuibiwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani tumefanya operation ya siku 14, siku tarehe mwezi wa 11 mpaka tarehe ya leo. Katika misako yetu tumekamata watuhumiwa 21, kati yao wanaume 18 na wanawake 3 kwa matokeo ya uvunjaji. Na baada ya kuwahoji kwa hiari yao wakatoa mbalimbali vya cherehani viwili viwili, moja aina ya singa na moja butterfly, doti 5 za kanga na madera 4 na vitambaa 7 ya kanga. Sasa katika kweli tunaomba wananchi wote walio kuvunjiwa katika mkoa wa Pwani, kokote wanapotusikiliza, katika kituo cha polisi cha Kibaha mji, kutambua mali zilizoibiwa hizi ambazo nimezitaja, cherehani, televisheni na kadhalika, ambazo nimezisikiliza. Kwani ni kielelezo bwana? Silaha ni hii hapa. Nipige kidogo. Hapa. Hii ndio. Kuna mwingine anasema ina tochi hapa. Hii ni kamera. Na mwenzake tuliokuwa tunamsema ni huyo. Ndivyo. Tukasema risasi za silaha hizo. Hizi hapa ziko 20 na zingine ziko hapa 20, kwa jumla yake 40. Tukasema pistol Beretta hii hapa. Hii nayo imesalimishwa. Na risasi zake tukasema ziko 7, ziko ndani ya magazine. Magazine inavisha. Sasa sio kwa kidogo inavisha. Sawa. Kwa ukiweka hapo kwa mambo hayo. Tumesema kuna vichwa vya cherehani. Mimi nataka nini bwana wewe mtoto? Hii ni aina gani?
Butterfly.
Na mwenzake nao shika moja.